Anaingia vizuri John Bocco. Bocco jaza mpira kule hatari, go! Simba wanaandika bao la kwanza dakika ya 17. Kazi nzuri kabisa ya Moses Kitandu, kazi ya John Raphael Bocco inaunganishwa vizuri kabisa na Moses Kitandu.
Sekunde chache tu Mvula, nimetoka kukwambia kwamba kumekuwa hakuna uwiano katika safu ya kushambulia ya Simba, lakini umeona pasi imewekwa vizuri kabisa na John Raphael Bocco hakufanya ajizi wala hiana, na kwa namna ambavyo goli limefungwa imeonekana Simba wametengeneza bao hili. A man on the space, John Raphael Bocco, the ball on the space, a man on the space, the ball on the net. Tumeona kwamba John Bocco alikuwa katika nafasi, Said Ndemla alitambaliza mpira, Bocco akamchungulia mlinda mlango, amesogea mbele tayari na Moses Kitandu anaugongesha mpira ule kichwa unakwenda kutikisa kamba. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba Simba kama watacheza hivi wanaweza wakaandika mabao mengi. Kwa maana ya kusema tayari washawasoma African Lyon wanacheza mchezo gani, na Bocco amefanya kazi nzuri mno baada ya pasi murwa ya Said Hamis Ndemla, aliipiga outa ile Mwambeleko aliipiga V-pass kwa John Bocco na ikafika.
Anaingia tena hatari katika lango leo, goal! Bao la pili, bao la pili kwa upande wa timu ya Simba. Kevin Kavu mara hii akiwa mtulivu zaidi anamalizia kazi nzuri kabisa ya Moses Kitandu.
Ni bao zuri sana ambalo Simba wanaonekana wanafunga kwa mipango kweli kweli. Ujiweke rehani baada ya kugongeana ile gonga gonga ya hapa na pale, utaona kabisa Moses alikwenda akajiweka rehani akautenga mpira vizuri, na John Raphael Bocco akaumalizia kwa uzuri mno. Nahodha katika mchezo huu wa leo, ile V-pass ameitendea haki na jitihada binafsi za mchezaji huyu Kitandu aliweka, Bocco akaumalizia kwa uzuri mno.
Na utaona Bocco magoli kama haya huwa anafunga sana, na halina tofauti na lile bao pia alilofunga dhidi. Naingia Kasim Salim, hatari, lakini goalkeeper anacheza.
Bado eneo la mwisho tu la kumalizia African Lyon kuna changamoto.
Goalkeeper mpira mrefu anaingia tena, hatari, nyanyua kule, gol! Moja kati ya mabao mazuri kabisa, akitumia sana akili kuliko nguvu ya kijana yule. Alimwangalia tu mlinda mlango wa timu ya Simba, wa timu ya African Lyon amekaa vipi?
Kelvin Kavu alifanya kazi nzuri sana, lakini Mvula utakuwa unafanya dhambi au kosa kama hautamsifia mpiga pasi. Aliipiga outer pass Saidi Hamisi Ndemla akamchungulia wapi amekaa mlinda mlango tayari amesogea, akaukwamisha kwa uzuri mno. Hiyo ndio outer pass, moja kati ya pasi ambazo zimepigwa kwa uzuri mno na mmaliziaji akamalizia kwa uzuri kweli kweli, unakwenda kunasa kule kuku anapotagia mayai yake. Hili ni bao zuri Mvula kwa kufungwa katika uwanja huu wa Azam Complex.
Justin, hawa ni baadhi tu ya wachezaji maarufu watakashuka dimbani kesho. Kwa maana hiyo wakazi wa maeneo haya wanaendelea kupata burudani tena. Bocco sasa ni harba fi sufur, mabao ni 4-0, Simba 4 African Lyon 0, Simba 4 African Lyon 0. Na tayari baadhi ya wale mashabiki wakilipuka kwa furaha. Mabao ni 4-0. Goalkeeper Frank Amos katika harakati zake za kuufuata ule mpira kajikuta unajaa ndani ya nyavu na kufanya mabao kuwa 4 na kumwacha mlinda mlango Frank Amos akiwa hana la kufanya.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.